Gombanisha na watu.
Apate hata kula mbili na hafai kabisa kuongoza Yanga. Yule kwanza ni mwanachama wa Simba huko.
Eh?
Wale ndio mamluki.
Ala.
Kwa kama mamluki jamani, na mamluki pale Yanga. Eh? Hao mamluki wanatoka wapi? Yaani mshabiki wa Yanga mwanachama, kwa sababu nikwambie kama engineer asingegombea au Arafat asingegombea, yani angeamua pembeni, hata mimi ningeenda kuchukua fomu.
Eh.
Kwani shida nini? Si mwanachama anaruhusiwa kuchukua fomu. Lakini kwa mambo anayofanya engineer na Arafat, hakuna mtu yote kuchukua fomu pale, hao wameshapita bila kupingwa.
Ila wale Wale wajumbe ambao wanawaita nyie machawa.
mpaka wanakufa. Hao hawamo, huyo hayumo. Huyo Gumbo.
Eh.
Gumbo hayumo, apate hata kula mbili.
Eh.
Akipata kula mbili njoo niulize mzee Kadege.
Unasemaje mzee Kadege?
Nasema hivi, Gumbo hayumo, hata kampeni asifanye. Akipata kula mbili aje niulize mimi mzee Kadege.
Nani?
Sio toto watu wa ajabu ajabu bwana.
Nani tena nani anawaita nyie machawa?
Gumbo.
Eh.
Yaani akimpigia kura nitasikitika na kwanza ni mimi na hawasubutu tunavyojua viongozi wa Yanga hawasubutu unakwenda kumpata kura mbili.
Imewahuzunisha sana.
Eh? Kuna Yanga bila sie tena.
Mnaitwa machawa.
Yanga nako kwenda sisi tupo.
Eh.
Yanga nako kwenda kuana sie huko huko.
Alafu leo
ukatuambia si machawa sisi.
Nani huyo?
Kwanza sisi machawa kwa sababu gani? Kwa sababu sisi nikwambieni, sisi hatulipi, tunatumia gharama zetu.
Eh. Ndio.
Kadi inalipia kwa hela zetu, kila kitu kwa hela zetu.
Leo anakuja kiongozi anawaita nyie.
Unajua tuambie si machawa sisi.
Eh. Nani huyo?
Watu wenye shughuli zetu, watu wenye mambo yetu.
Eh. Eh. Kiongozi gani huyo?
Sio Gumbo, sio Gumbo, sio Gamba huyo, Gamba huyo Gumbo.
Eh.
Apate hata kula mbili nimekwambia mimi. Apate hata kula mbili mamangu mzazi mimi najia pia apati na kampeni yaache ajiondoe kwenye uchaguzi. Nchi nzima ameshamkataa. Nimepigiwa simu mpaka Mtwara vijijini huko na Nyamba sijui huko. Wanasema Gumbo hatufai. Nimepigiwa simu Loliondo ndani kwa Wamasai, mpaka Wamasai wanamkataa, wanasema Gumbo hatufai. Ametuzalilisha nchi nzima. Mpaka na Ulaya kuna watu wako Sweden, Marekani wanasema Gumbo hafai kuwa kiongozi wa Yanga. Afadhali mumpe mdogo wake Mangungu. Kumbe mdogo wake Mangungu nale mpaka Mangungu mwenyewe kumbe wali ni Yanga.
Eh. Eh.
Familia nzima kumbe Yanga bwana.
Eh.
Na ndio maana Mangungu anawachanganya changanya pale. Wale Yanga bwana, familia mama yao, baba yao, sio nani, wote Yanga. Kwa hiyo tumpe yule mdogo wake Mangungu afadhali.
Eh.
Mara mia kuliko kumpa Gumbo ambaye ameshatutukana nchi nzima.
Shukrani sana ndugu yangu.
Na mimi nashukuru, lakini jamani Gumbo apate hata kula mbili. Na Yanga bingwa.